Mwanga kwa Jamii. Tunakukaribisha katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Na leo tunaanza awamu mpya ya kipindi hiki chetu, robo hii mpya. Unajua huwa tunaangazia mada kwa miezi mitatu ama robo nzima. Na tumechambua kitabu cha Isaya tukakimaliza wiki iliyopita. Sasa tumeanza mada mpya ambayo inaitwa ahadi. Nafikiri katika kuelewa kwako unaweza kuwa unajua ahadi zile zilitolewa katika Biblia tangia mwanzo na tangia anguko la mwanadamu. Mara hii tutachunguza ahadi, lakini ahadi hii inamlenga ama inamsonda kidole Yesu mwenyewe. Sasa ndipo tujue mambo haya, tutaanza leo katika kitabu cha Mwanzo, ama tunaanzia Mwanzo mahali mambo haya yalianza, na kwa miezi mitatu tutachunguza tupate mambo haya yanaishia wapi. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu tufungulie kwa ombi.
Asante. Mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili umeambatana nasi siku zote na hata ukatuwezesha kuweza kumaliza robo iliyopita na hata umetujalia tuweze kuanza ingine mpya. Jina lako litukuzwe tunapoanza. Kwa pamoja nasi pamoja na mtazamaji ili tuweze kuelimika sote kwa pamoja ili tuweze kufikia ule ufalme. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Asante mwalimu.
Naam.
Nasikia sauti yako taratibu kweli. Kwa kama mtu mzuri. Asante. Tunataka kumleta mwalimu wetu Titus Ongeri. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Asante. Jambo mtazamaji na karibu katika kipindi hichi cha siku ya leo ili tuweze kuelimika pamoja. Asante.
Mimi ni mwalimu Peter Sitati. Mwalimu, kuna na mambo kadhaa hapa ambayo tutachunguza siku ya leo.
Naam.
Na leo tulikuwa tuwe na mwalimu Jones Keter, lakini kwa sababu fulani fulani hangeweza kufika. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri uhai.
Naam.
Katika mada yetu ya hii yetu ya ahadi.
Naam.
Ahadi ambayo inaonyeshwa haswa kuanzia mwanzo ni ahadi yake Yesu Kristo. Kwamba atakuja yule mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Na tunaona ikianzia 3 ya Mwanzo mstari 15, tunaambiwa shetani anaambiwa na Yesu kwamba nitaweka uadui kati yako na kati ya uzao wako na kati ya huyu mwanamke na uzao wake.
Naam.
Sasa unaona Mungu anaweka uadui kati yetu na shetani. Kwa kizungu inasema for our own good. Yaani anaweka uadui na adui.
Mm.
Anaweka uadui kati yetu naye ili sisi tukaweze kuishi maisha ambayo yalikusudiwa na Mwenyezi Mungu tangia mwanzo.
Naam.
Lakini pakubwa tupate kuelewa kwamba katika ahadi hizi ambazo tunapewa, na nikisema ahadi, unajua kuna neno promise na kuna covenant.
Yeah.
Sasa lakini lengo letu haswa ni promise.
Mm.
Lakini katika promise lazima tutagusia covenant, itabidi itagusika.
Mm.
Sasa tunaona kwamba sisi tulizaliwa ile tunaita relational. Tulizaliwa na tamaa ya hisia ya kuwa na uhusiano.
Mm.
Na Mwenyezi Mungu alituumba vile kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu wa uhusiano.
Naam.
Sasa alipotuweka katika dunia hii akatupa njia ya kuwa na uhusiano naye. Na akatengeneza hizi ahadi na akaambia Adamu, kwa miti ya bustani yote unaweza kula. Lakini kwa mti ulio katikati ya bustani wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Mm-hmm.
Na siku utakayokula utakufa hakika. Sasa Adamu naye kwa kuchanganyikiwa kwao wakala, ndio ikatuletea shida. Sasa mwalimu, pengine katika utangulizi
Naam.
ninaamini kuna kitu unataka kukiongeza.
Asante. Asante vile vile kwa utangulizi ambao umetuelekeza. Tunapoangalia mafundisho haya au mafundisho ambayo tunaenda kuangalia ni kwamba ni swali la kujiuliza,
Ndio.
kulienda vipi? Kwanza tulianza wapi? Naweza sema kulikoni, kulikuwa vipi, kulikoni saa hii na kutakuwaje hapo kesho.
Ndio.
Kwa hivyo tunaangalia misingi ya kila jambo yote ambayo inampasa mwanadamu, kuliko tulikoanzia, kilichotutukia na ni nini ambayo inafanya leo hii tuko jinsi tulivyo na dhana mbalimbali na fikira tofauti tofauti kuhusiana na huyu Mungu.
Kweli. Asante mwalimu. Mwalimu, kwa maneno uliyosema, unajua Mungu alipoumba siku ya sita akamaliza, Biblia inataja katika Mwanzo 1:31 inasema, akasema vyote hakika ni vyema.
Naam.
Sasa kama kila kitu kilikuwa kizuri, hatuwezi sema kulikuwa na tetemeko la ardhi, kulikuwa na moto wa kuchoma nyumba za watu ama nini, kulikuwa na mambo haya tunayoyaona.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Sasa swali ambalo tunajibu wiki hii ni nini ilifanyika? Ndio uliuliza kulikoni, nini, what happened? Ni nini ilitendeka?
Mhm. Naam.
Wiki nzima tunachunguza ni nini kilitendeka.
Aha.
Sasa katika utangulizi mwalimu, pengine tu utupe katika utangulizi tupate kujua, je, ahadi zile ambazo zinajulikana ama tunaweza zitaja katika Biblia ni kama gani?
Mm. Ahadi ambazo ziko, ahadi ni nyingi. Kwanza moja wapo ulitangulia kuitaja, ahadi ambayo inahusiana na uadui kati yetu na shetani.
Ndio. Na shetani.
Hiyo inamaanisha kila mwanadamu anafaa aombe awe na uadui huu
Na shetani.
na shetani na dhambi. Kwa hivyo kwa kila jambo ambao huwa tunaomba, huenda mara mingi watu tunasahau kwamba tunahitaji uadui, licha ya kwamba Biblia inatuagiza tuwe na upendo na ndio mada yote ya Biblia, lakini kuna uadui spesheli ambao Mungu aliamua uwepo kati yetu wanadamu ambao ni tumeumbwa katika umbo na sura ya Mwenyezi Mungu na shetani ambaye anajaribu kuumbua alichokiumba Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kweli. Na shetani.
Kwa hivyo uadui huu ndio italeta au itasimamisha au kuangusha uhusiano wetu na Mungu. Kwa mfano kama tuko na uadui na shetani, ni kumaanisha tunaendeleza urafiki wetu na Mungu.
Na Mungu. Amina.
Naam.
Amina. Asante mwalimu. Sasa mwalimu, pengine tuanze sasa mada yetu rasmi.
Naam.
Je, kuna maswali matatu mwalimu nataka yajibiwe. Kwanza, tulikuja vipi hapa?
Mm. Naam.
Tulikuja vipi hapa? Ya pili itakuwa
Mm.
kama tulikuja vipi, ya pili itakuwa mbona tuko hapa?
Mhm.
Alafu ya tatu tutajibu ama tutang'ang'ana kujibu na tunaelekea wapi. Ni maswali ambayo ulijaribu kuuliza kulikoni, tuko vipi na hatima yetu.
Mm. Kwanza, swali la kwanza ndio limezua hapa ndio inazua wanaomfahamu Mungu na wanaodhani wanamjua Mungu na wale ambao katu wanasema Mungu hayupo.
Ndio.
Na katika kuweza kujibu swali la kwanza, tulitokea wapi? Tunaanza mwanzo. Kwanza ndio chimbuko la kuweza kuelewa Biblia. Kwa mfano, hii ni mfano tu, tukianza kitabu cha Mathayo 19, wacha niweze kusoma tu japo ya kujaribu kuuliza swali, ya kujibu swali. Kitabu cha Mathayo 19, Yesu aliulizwa swali.
Ndio.
Na alipoulizwa swali walikuwa wanamjaribu.
Mstari wangapi? Watatu ama wanne mwalimu?
Naanza watatu.
Ndio.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjibu, wakimjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Ndio.
Sasa swali ameulizwa kuhusiana na ndoa. Sasa Yesu anajibu, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyowaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Na mke.
Kwa hivyo katika kujibu swali lako lazima tufanye kama vile Yesu ashatuonyesha tayari. Kwa kila mada yoyote iko na chanzo.
Iko na chanzo.
Kama tunataka kujua tunafaa kukula nini, usianze kusoma kitabu cha Ufunuo, tafuta mahali chakula imetajwa kwanza.
Kwanza.
Kwa hivyo tunataka kujibu tumetoka wapi. Kwa hivyo lazima tuende tufululize mpaka mahali tulipokuwa mwanzo.
Nenda huko mwalimu.
Kitabu ni cha Mwanzo.
Ili tuanze.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Na nchi.
Kwa hivyo mwanzo wa kila kitu ni Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo sisi wenyewe lazima tumetokana na huyu Mungu ambao ni mwanzo wa kila kitu ambacho kina mwanzo, japo yeye mwenyewe hana mwanzo.
Kila kitu.
Kwa hivyo tunapoangalia kitabu cha Biblia kitabu cha Mwanzo haijaribu kung'ang'ana kutuonyesha kama kuna Mungu. Inatuambia moja kwa moja kuna Mungu mwenye uwezo ambao vitu vyote ambao vilivyo vinamtegemea yeye asiyekuwa na mwanzo.
Sasa maajabu ni haya mwalimu.
Naam.
Hakuna mahali katika Biblia naona inajaribu kutuonyesha Mungu alitoka wapi.
Naam. Ah.
Hatuoni hapo mwanzo, hatuoni taarifa yote ya kutuonyesha sasa chanzo chake kilikuwa hivi, alafu sasa ndiye akaja akaanza kuumba.
Naam.
Sasa ndio tuelewe, tutapata kuelewa vipi? Najua kuna aya zingine ambazo zinaweza tupa mwangaza.
Ni kweli.
Mm.
Kwanza hiyo inahitaji imani, kitu cha kwanza, kwa sababu licha ya kuwa uko na mawazo na dhana kuhusiana na uwepo wa wanadamu duniani leo hii, yote itazingirwa na kukitwa kwa neno moja, imani.
Ndio. Mm. Mm.
Pili, kwa wale ambao wanauliza, kwa mfano, huenda kuna mtu anaweza uliza, na huyu Mungu alitoka wapi? Jibu ni moja, mimi naweza sema hivi, si la Biblia
Mm. Mhm.
langu ni kwamba wewe jua muumba wako na uacha na muumba wako ashughulike na alikotoka.
Mm. Mhm.
Hilo ndilo ilivyo. Lakini sasa wewe ukianza kumchunguza Mungu, basi unajaribu kuwa Mungu kivyako.
Mm. Hebu mwalimu tuangalie katika Ayubu 38.
38.
Inaanza mstari wa kwanza.
Ayubu 38 mstari wa kwanza.
Mm.
Nina maswali kibao.
Mm.
Inasema hivi, aya ya kwanza.
38. Ndio.
Nasema, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiye na maarifa?
Mm. Mhm. Ndio.
Basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno nawe uniambie.
Mm. Mhm.
Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Mm. Mhm.
Haya, sema kama ukiwa na ufahamu.
Ndio.
Ni nani aliyeamurisha vipimo vyake kama ukijua?
Mm.
Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Mm. Mhm.
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani?
Mhm.
Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni?
Ndio.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Mhm.
Au ni nani aliyefunga bahari kwa milango hapo ilipofurika?
Sasa mwalimu, tukisoma hapo tunakuta kwamba hakuna vile akili ya mtu inaweza mchunguza na kumwonyesha Mwenyezi Mungu alivyo.
Hawezi
Isaya 40 mstari wa 28 inasema, je, hukujua?
wala kusikia.
Je, hukusikia?
Mungu muumba wa miisho hazimii wala achoki wala akili zake hazichunguziki.
Wala ndio hazichunguziki.
Naam.
Sasa ndio tunaona kwamba tukitafuta eti kumchunguza Mwenyezi Mungu itakuwa vigumu.
Itakuwa ni ngumu.
Tunapomwangalia Yesu aliposema katika Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu.
Mstari wa 5 anasema, na sasa Baba unitukuze mimi nawe na pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla misingi ya dunia ama ulimwengu kuweko.
Ulimwengu, msingi wa ulimwengu.
Sasa ndio tunaona sasa kabla ulimwengu kuweko Yesu anataja. Ukisoma Malaki 5:2 inasema, ewe Bethlehemu Efratha ulio mdogo katika maelfu wa Yuda, kwako wewe atanitokea.
Efrata.
Lakini ukiangalia hapo kipengee cha mwisho anasema kutoka kwake ni milele. Sasa ndio tunaona Mungu hatuwezi sema alianza lini, kwa sababu kila kitu chake kinaonyesha kina umilele.
Labda uanze kutuambia mwanzo wa milele ni lini?
Sasa hapo ndio kizungumkuti.
Naam.
Sasa swali lingine mwalimu, mbona tuko hapa?
Naam.
Why are we here?
Kwanza tukishajua aliyetuleta hapa ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo alituleta hapa na kusudi.
Mm.
Na kusudi hili ni mwanadamu aweze kutafuta kusudi la Mwenyezi Mungu na mapenzi yake.
Mm.
Kwa sababu Mungu hakukurupuka.
Mm. Mm.
Unajua Mungu hapatikani na ajali. Kwa hivyo Mungu alituleta hapa ili kuhakikisha kwamba mapenzi yake yanatimizwa hapa.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio sababu tunaomba mapenzi yake yatimizwe humu duniani kama kule juu mbinguni.
Mm. Juu mbinguni, ndio.
Kwa hivyo mapenzi ya wanadamu, yaani mapenzi ya Mungu yanafaa kutimika hapa.
Mhm.
Kwa hivyo tuko hapa ili kuweza kuleta utukufu wa Mungu uweze kujulikana kwa walimwengu kama jinsi mapenzi yayo yanafanyika kule juu mbinguni.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo tuko hapa si kwa ajali, tuko hapa ili kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanaweza kufanyika.
Kweli.
Na Mungu ameonyesha mapenzi yayo na ametuonyesha njia ya kufuata.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo tunapofuata njia hii, mwanadamu ameumba kwa jinsi ya kukua kihatua.
Mm. Mm.
Unapomsongelea Mungu kwa karibu, ndivyo vile nawe unavyoendelea kukua.
Mm. Mhm.
Unapomsongea Mungu ndivyo unaendelea kupotea. Ndio unaona sasa ile sura ambao na mfano ambao Mungu alikuwekea uweze kuwa nayo, kuweza kumwakilisha hapa duniani, unapata wewe mwenyewe unatoka kwa ile njia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba tuonyeshe utukufu wake hapa duniani.
Sasa mwalimu, swali kwa hilo jibu.
Naam.
Tukijua kwa nini tuko hapa, inaweza nibadilisha vile ninavyoishi leo?
Naam. Sana. Sana. Ndio sababu tuna watu ambao wako na maoni tofauti.
Mm.
Leo hii kuna watu ambao unaweza sema huyu anakaa ni mtu mzuri, huyu inakaa amepotea.
Mm.
Kwa hivyo kuna vile tunaweza angalia watu.
Ndio.
Kwa hivyo kunamaanisha kuna watu ambao wanajua Mungu na wanajaribu kuitikia mwito wa Mungu kwa kuishi kulingana na vile Mungu ametamani waweze kuishi kulingana na mapenzi yake kama vile yamenakiliwa hapa kwa Biblia.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna wengine vile vile wanasema, na hata Zaburi imenakili 14:1 na 53:1 kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani?
Mm. Ndio, hakuna Mungu.
Hakuna Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu naye kuna vyenye anajua, unajua labda alichipuka, alikurupuka tu akawa sijui sayansi gani ile inasema watu wali Big Bang, wale jamaa wa Big Bang.
Mm. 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 Big Bang Theory.
Sasa mtu kama huyo ndio kwa kuishi inawezekana ni mzuri, ni muungwana, anaweka sheria za nchi na unapata wengine.
Mhm.
Sasa unapata Mungu anataka tuishi kwa njia fulani. Kwa hivyo vile tunapojua kwa nini tuko hapa, tumetoka wapi na kwa nini tuko hapa, jinsi dunia inavyoendeshwa na vile watu wanavyoendesha mambo ambao wanayaendesha inategemea na usahihi wa kuweza kujibu swali hilo.
Mhm. Mhm. Mm. Kweli kabisa mwalimu. Unajua shida ni kwamba wengi tumemwangalia Mwenyezi Mungu na mtazamo ambao haufai.
Naam. Naam.
Sasa mwisho ni kwamba ama matokeo ya hayo ni kwamba tunafika mahali sasa tunaweza mkufuru ama kuanza kumtukana ama kumkejeli kwa sababu hatujaelewa haswa huyu Mungu ni Mungu aina gani. Sasa alipotuleta hapa watu huuliza kama niko na shida, ninaishi katika hali hizi zote, yeye basi alinileta kwa nini? Kwanza hata wengine wanauliza Mungu yuko kweli?
Yuko kweli.
Unaona? Sasa unajua ni dhana za kibinadamu ambazo ukiona mtu anaongea hivyo, ule uelewa wa Mungu ni nani ndio haupo kwake.
Kweli.
Kuna shida na kumuelewa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa mwisho pia unakuta kwamba pia kuna vitu ambavyo kuna vitu ambavyo mtu hufikiria kwamba vinastahili kufanyika katika maisha yake na havifanyiki.
Naam.
Sasa hii yote tunachukua lawama tunamwekea Mwenyezi Mungu kwa sababu si yeye ndiye aliniumba, yeye ndiye alinileta katika hii dunia. Unajua kitu ambacho watu hawajaelewa mwalimu, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe akinikata shingo mimi haiwezi kumuonyesha kwamba yeye si Mungu, bado atakuwa Mungu tu.
Naam. Naam. Ndio.
Hata nini itendeke bado ni Mungu. Hata nipate shida na Mungu aniokoe bado ni Mungu.
Mm.
Asiponiokoa bado yeye ni Mungu tu, na ni yeye ndio Mungu muumba.
Bado ni Mungu tu. Naam. Mm.
Ukiangalia katika kitabu cha Danieli 2, Danieli 3, wale vijana walipotupwa katika tanuru ya moto, wao walisema tunajua Mungu atatuokoa, wanaambia mfalme.
Tatu eh. Mm. Mm.
Alafu wanasema hata kama hatatuokoa.
Hata
Unajua, yani kumaanisha huyu ni Mungu, hata asiponiokoa bado yeye ni Mungu.
eh, ndio.
Na tunaona kwamba kama unaishi ukifikiria kwamba lazima Mungu akutendee yote, akuokoe katika kila kitu, basi hujawahi muelewa.
Mm. Ni kweli.
Na hiyo ina maana kwamba pia imani yako ni ya kutegemea vitu fulani. Kama hakifanyiki hivi, basi mimi siendi hivi.
Mm.
Na hiyo si imani, na huo si Ukristo.
Mm. Hiyo si imani. Hiyo ni kujaribu kumhadaa Mungu.
Alafu kuna kitu kingine mwalimu, pengine niongeze.
Naam.
Mungu alituumba kwa mfano wake, na yeye mwenyewe ni upendo. Ina maana ndani yetu, kwa sababu tuko na tap kwake nasi, ina maana sisi alituumba pia kama viumbe vya upendo.
Mm.
Sasa kumbe basi upendo huu unastahili kububujika kutoka kwetu na kuakisiwa kwa watu wengine.
Kwa watu wengine.
Mungu pia mwalimu alituumba kama yeye mwenyewe alitoa. Unajua mbingu ilitoa kila kitu kwa ajili yetu.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa kumbe basi sisi pia ametuweka katika dunia ili tuwe watoaji.
Mhm.
Ukisoma Mathayo 18 inasema toeni pepo, toeni, peana bure kwa sababu mlipewa bure.
Yeah. Mlipewa bure, naam.
Na pia ametuleta sisi Mathayo 28:19 anasema enendeni ulimwenguni mote.
Mm.
Sasa ametuleta pia kama watumishi wake kwenda kuwaleta waliomo gizani kuja katika mwanga. Mwalimu, kuna swali la mwisho linasema na tunaelekea wapi?
Naam. Tunaelekea wapi? Asante. Kuna unapojibu swali la kwanza na kujua kwamba umetokana na Mungu na Mungu ndio chanzo cha kila kitu.
Ndio.
Pili, umeshajua tuko hapa kwa sababu ya utukufu wake.
Ndio.
Tatu, utafanya yote kwa mapenzi yake. Ni kumaanisha yale maswali ambayo tulikuwa tunajibu ni nini kilifanyika. Ni kumaanisha kulikuwa na mazingira mema kabla jambo dosari iweze kuingia.
Ndio. Iweze kuingia, ndio.
Kwa hivyo, kwa sababu dosari hii imekuja kuharibu na kuumbua alichokiumba Mungu, ambacho alipoumba anasema ni chema, na alipomuumba mwanadamu anasema Kila kitu ni chema sana.
Mm.
Kwa hivyo huyu mwanadamu ambaye ashajifahamu kwamba anatokana na Mungu, ako hapa kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, licha ya dosari na maswali haya kama haya umeshayauliza, mbona mtu ateseke, mbona ya mambo yamfanyikie?
Mm. Mm.
Licha ya hayo, kama vile Ayubu anasema, japo atanikata bado nitamtumainia, maana najua mkombozi wangu yuaishi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye anajua kwamba hatima ya mambo haya yote ni kwa Mwenyezi Mungu bado.
Mm. Mm. Aya, mwalimu. Sasa mwisho tutaenda pale Mwenyezi Mungu alipo, sio?
Naam.
Ndio maana nafikiri Ufunuo Yohana 21 kuanzia 1 inasema na mbingu mpya na nchi mpya nitakazotengeza.
Naam. Naam.
Na mstari wa 4 unasema na Mungu atafanya pale tulipo, Mungu makao yake pia yatakuwa hapo.
Mm.
Yaani mahali tutakuwa tunaishi ni headquarters ya mbinguni.
Naam.
Lakini mwalimu pia anataka kuongeza kitu kwamba je, Mungu ukisoma Isaya Mwanzo 1:28 kwanza 26 anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa umbo letu, kwa umbo letu.
Naam. Mm.
28 inasema, 27 inasema na wakawaumba mtu kwa umbo la Mungu akamuumba mtu kwa umbo lake, kwa mfano wake akamuumba, mwanaume na mwanamke akawaumba.
Akamuumba. Naam.
Sasa swali pengine ninataka kuuliza ama mambo ambayo nataka tueleze mwalimu,
Mhm. Naam.
ili umbo la Mwenyezi Mungu maana yake nini?
Kwanza lazima tuweze kuelewa Mungu anapoumba mwanadamu hakuwa anaumba rika yake.
Mm. Mm.
Alikuwa anaumba kiumbe.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo kuna Mungu mwenye nguvu na kuna kiumbe ambao kinafaa kumtii aliyemuumba.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mfano ambao unawekwa katika huu mwanadamu ni kumaanisha ana uwezo wa kuweza kufanya maamuzi huru.
Mhm.
Na maamuzi haya yanafaa kutokana na upendo, na maamuzi haya yanafaa kutokana na mipaka iliyowekwa.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa mfano, wacha niseme kwamba mtazamo wetu wa mwanadamu, mtazamo wa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu umekitwa kwa njia ya kibinadamu.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini Mungu ni roho, na wala wamwabuduo wanafaa kumwabudu katika roho na katika kweli.
Mhm. Na kweli.
Kwa hivyo kuna uwezekano mtazamo wetu wa Mwenyezi Mungu, yale ambayo tunajua kwa kibinadamu kwa kiasi fulani, kuna asilimia kubwa sana ya Mungu hatujui, hatufahamu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kitabu cha Ayubu 36:26 nasema, tazama Mungu ni mkuu, nasi hatumjui, na akili zake hazichunguziki.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo Mungu ni mkuu, japo tunafaa tumfahamu. Kwa hivyo kihisia, kimaumbile, Mungu alituumba tuweze kukua kwa kimo baada ya kimo na hatua kwa kiroho, kimwili na hata kiakili, kwamba tunapozidi kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ndio unaona Biblia mwishowe inatumia lugha ya kibinadamu hata wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Kwa mfano, mwanadamu ako na hali ya kusahau kwa mfano, na vile vile anaweza kumbuka.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Ndio unaona Biblia inataja saa zingine Mungu akakumbuka
Mm. Mm. Mm.
Nuhu katika safina.
Mm. Safina. Mm.
Haina maana kwamba Mungu alikuwa amemsahau, lakini inajaribu kutuletea ile uhusiano ambao mwanadamu, ambao Mungu aliweka kwa mwanadamu, ako na hisia za kuweza kufanya mambo fulani kwa hiari ili kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu.
Kweli. Mm. Kweli. Mm.
Kwa hivyo sisi tunaweza kukumbuka.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo Mungu anasema anatugawia uwezo huo kwamba tunaweza kumbuka.
Mm.
Na vile vile katika kuandika kwa Biblia na katika hali ya kujaribu kumtambulisha Mwenyezi Mungu kwa njia ya kibinadamu, Mungu akashuka ili aweze kuona mateso ya wana wa Israeli.
Mm. Mm. Mhm.
Je, swali, ina maana asingeshuka angeona?
Asante mwalimu.
Naam.
Mwalimu, pia pengine kuongeza kwamba umbo la Mwenyezi Mungu alipoumba mwanadamu, tunakuta kwamba mwanadamu anapewa akili kuliko wanyama wengine wote.
Naam, naam.
Unajua Adamu anapoambiwa sasa huyu tumuite vipi? Anasema tumuite mbwa.
Mm.
Huyu burukenge. Huyu mwingine nyang'au.
Yang'au.
Nyang'au ni jina kwenu, ni jina ya mtu kwenu.
Taratibu.
Sasa akawaita majina, lakini hatuoni ubao ambao anasoma.
Ah, naam.
Unaona? Ina maana Adamu alipoumbwa, Adamu ameumbwa na uwezo kutoka mbinguni. Na hayo majina yamo ndani.
Mm.
Si ati Adamu alitafutilia majina, hapana. Ameumbwa na huu uwezo wa kujua hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki.
Naam.
Sasa unaona katika uumbaji, unajua Katika fikra mimi zamani nilikuwa nafikiria kwamba Adamu alifikiria akaona hii tuiite hivi. Adamu alipewa uwezo wa kutaja vitu hivi pasi na kufikiria. Nakumbuka kwamba mwanadamu, mwalimu, hakuumbwa akiwa kuishi milele.
Naam.
Hapana. Mwanadamu aliumbwa akiwa, ikiwa atakula kwa mti wa uzima ataishi milele.
Milele, naam.
Lakini aliumbwa kama ataishi miaka nyingi, lakini hatima yake ilikuwa ni ale kwa mti wa uzima. Lakini kwa sababu ya upumbavu wetu kama wanadamu tukakula kwa mti ambao hatungekula.
Tungekula.
Unajua angekula kwa mti wa uzima na aishi milele bila kuwa na shida yoyote.
Naam.
Nafikiri mwalimu, tukirudi tutapata kueleza zaidi sehemu hii ili ipate kueleweka.
Naam. Naam.
Mtazamaji, nafikiri mahali tumefika tunaamini kwamba tunaelewana. Kuna mambo mengine ambayo tutayataja na hapa tunachunguza mwanzo tu na kilichotokea, na mwisho tunadhani na tunaamini kwamba tutaelewana ili upate kuelewa shida ilitokea wapi na Mungu ana mpango gani baada ya shida kuingia. Usiende mbali, Mungu akubariki. Asante mtazamaji, asante kwa kuendelea kukaa nasi. Kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia bado kinaendelea. Kipindi hiki ni cha kurekodiwa kwa sababu ambazo hatungeweza kuepuka, ndio maana tunakirekodi alafu sasa tunakileta kwako, na pengine tupate kueleza kwamba asubuhi tutakuwa na kipindi ambacho kitakuwa cha moja kwa moja, na mtu yeyote aliye na swali ama changizo anaweza piga simu alafu apate kujibiwa. Tutakuwa na mwalimu Tabnacha pamoja na walimu wengine asubuhi, lakini kwa sasa leo sisi tunapiga msasa mambo machache, lakini asubuhi sasa walimu watafungua zaidi, kwa sababu watakuwa na nafasi yako wewe kupiga simu ili ukaulize maswali ili wao wakaweze kuyachangamkia. Mwalimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tumetaja kwamba mwanadamu hakuumbwa na mwili wa kuishi milele.
Naam.
Ile unajua ukisoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 52 inasema wakati ule wa mwisho inasema
Korintho wa kwanza 15.
tarumbeta italia na
Acha tusome ni 50 na ngapi?
sawa mwalimu, ndio nangoja mimi 15:52.
Na kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Ndio. Ndio.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa.
Uvae na huu wakufa. Ndio.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno liliandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Utakapo. Ndio. Kwamba mauti imemezwa kwa ushindi. Asante. Sasa tunaona kwamba kumbe huu mwili tulionao kuna uharibifu ulitokana kwa sababu ya kitu kilichotokea.
Naam.
Sasa point kubwa lakini hapa ni Mwenyezi Mungu alipotuumba hakutuumba na mwili ambao ni si wa kuharibika. Huu mwili ulikuwa pia ni wa kuharibika. Lakini ilikuwa tofauti ni wakati tutakula kwa mti wa uzima ndio tutaishi milele. Jambo lingine mwalimu, niseme hivi.
Naam.
Mwanzo 1:31 inasema na Mungu aliumba kila kitu na akasema ni kizuri. Ina maana hata ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya bado ulikuwa tu mzuri.
Sana.
Unaona? Point haikuwa ati kwamba mti ni mbaya. Point ilikuwa usile kwa huo mti, ukila madhara yake ni yani utapata nini? Utapata ufahamu wa mabaya pia ambayo haukuumbwa nayo. Mwanadamu hakuumbwa na propensity ya kujua mabaya.
Hapana.
Sasa walipokula ndipo kitu hiki kinakatokea. Lakini kilichokuwa kinafanyika ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anasema, ni kama amesemavyo katika Deuteronomy chapter 30 mstari wa 19, Deuteronomy 30:19 anasema nimeweka kati yako uzima na mauti.
Mauti.
Lawa anasema chagua wewe uzima ili wewe na uzao wako mkaishi.
Mkaisha.
Sasa ndio tunasema Mungu hakuwa ni dikteta, hakuwa kiongozi wa kiimla.
Wakimla.
Ndio maana yeye alipeana uwezo wa mwanadamu, kwa sababu alimuumba mwanadamu kwa umbo lake. Ina maana ana uwezo wa kufanya uchaguzi.
Naam.
Sasa ndipo kukaja sasa wakati ambapo Mungu sasa ashamuumba mwanadamu na ameweka uhusiano wake kati yake na yeye. Jambo kubwa hapa mwalimu pia ni kwamba hakuna kitu kingine Mwenyezi Mungu alikuumba kilichokuwa na umbo la Mwenyezi Mungu. Ni mwanadamu peke yake.
Naam.
Sasa mwalimu, hapa ndio nataka tuelezane ama utuelezee kwamba sasa je, mwanadamu na Mungu walipokuwa pamoja.
Kwanza unaangalia kama vile umetaja kwamba Adamu alipoletewa wanyama aweze kuwataja majina, hakuna mahali Mungu alikataa akamwambia hai kidogo ungesema simba, ungeita kunguni.
Ndio. Mhm. Mm, ya. Eh, eh. Aha.
Hapana.
Mm.
Kwa hivyo ni kumaanisha mwanadamu akiwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, chochote anachofanya kinaoana na Mungu na Mungu anakikubali.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo unaona uhusiano huo katika mazingira ya utakatifu, Adamu anapofanya jambo lolote,
Mm. Ndio. Mm.
Mungu anakubaliana.
Kweli.
Kwa hivyo nasi vile vile tutakapokuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, chochote ambacho tutakachofanya, tunapowazingatia kila mlapo wala mnywapo au chochote mnacho, yes, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Mnywapo, mtendapo neno lolote, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Mm.
Kwa hivyo tutakapozingatia kuangalia utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, ukienda kuvaa nguo, fikiria utukufu wa Mungu, si vile unaenda kung'aria rafiki zako.
Mm. Mhm. Hivyo ndio imeandikwa mwalimu katika kitabu cha nini Exodus 28:40 inasema watengenezee kwa uzuri, sio kwa uzuri kwanza, kwa utukufu, alafu kwa uzuri.
Naam. Kutoka. Naam. Kwa utukufu na kwa uzuri. Naam. Kwa hivyo tutakapojua mipaka ambayo Mungu ameweka na utukufu ule ambao Mungu anautaka kutoka kwetu, basi chochote ambacho tunafanya kwa lengo la kumtukuza Mwenyezi Mungu, Mungu pale mbinguni atakuwa anakubaliana na sisi, kwa sababu yeye ametukuzwa, wewe umepotelea.
Mm. Kweli. Mhm.
Unaona, kwa hivyo wewe unamiminua mibaraka ambayo inatokana na kutii, na Mungu anainuliwa.
Ndio.
Kwa hivyo hakutakuwa na hitilafu. Wanadamu wengine wasiomjua Mungu hawatakuwa na shida kujua huyu ni wa Mungu ama si wa Mungu.
Mm.
Kwa hivyo huu uhusiano utakuwepo na Mungu ambaye anataka kuleta Mungu na wanadamu pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Mungu haangalii mwanadamu aliyowaumba kama watu wapumbavu.
Ndio.
Hapana.
Mm.
Mungu anaangalia wanadamu kama watu ambao wana uwezo wa kuweza kufanya maamuzi. Na uamuzi ambao wanaweza kufanya Mungu hajawekea vizingiti.
Mhm.
Ndio sababu hapo ambao umesema kwamba mwanadamu aliumbwa ili akue kwa hatua, hatua baada ya hatua.
Mhm. Mhm. Ndio.
Unapoendelea siku baada ya siku, unapoendelea kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unakuwa
Mm. Mm. Kwa neema hadi neema.
kwa neema hadi neema, unaendelea kung'aa, akili yako inaendelea kupanuka, unaendelea kujua zaidi ya na zaidi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Na hivyo basi, na Mungu huyu vile vile ukisoma moja, labda turudi pale 1:28, kuna vitu ambavyo labda tunafaa kuangalia ambao vinaleta shida.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Naona hapa Mungu akaumba mtu 27 kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mhm.
Haya 28, Mungu akawabariki.
Mhm.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mm. Mhm.
Jina ambalo natafuta hapa ni kutiisha.
Mm.
Mungu alivyo na upendo ametupatia nguvu juu ya kila kitu tuweze kuvitiisha.
Ndio. Mhm. Ndio.
Shida inatokea vitu ambao Mungu amekupatia uweze kuvitiisha ndivyo vinakutiisha.
Mm.
Kwa hivyo unaona, kwanza umejidharau, ukamdharau Mwenyezi Mungu na shida umeileta.
Mm. Ndio.
Kwa mfano, Mungu amekupatia watoto. Hawa watoto Mungu anategemea wewe uweze kuwatiisha.
Mm. Mm. Mm.
Tatizo siku hizi unapata watoto wanatiisha wazazi.
Mm.
Yaani leo hii mzazi akisema tunakula ugali kwa sukuma, mtoto atasema mimi naomba kukula chipsi.
Mm. Mhm. Huo mchezo hatutaki. Mm.
Naomba kukula chipsi. Na unapata mzazi mwishowe
Mm.
atatii ile ambayo mzazi anafanya nini?
Mtoto amesema.
Anafanya. Mungu ametupatia mali.
Mhm.
Kwa mfano amekujalia labda shamba, amekujalia mifugo, unakamua ng'ombe.
Mm.
Sasa hawa ng'ombe Mungu amekupatia na hizi mali Mungu amekupa, unafaa kuvitiisha.
Kweli.
Sasa tatizo ni eti kwamba Mungu amekupatia mtoto, lakini mtoto huyu mwishowe anafanya ukachelewa kwenda kanisani mapema.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kumaanisha baraka ambayo ingefaa kuwa baraka kwako imeanza kugeuka kuwa laana kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo Mungu anashindwa. Wakati hakuwa na mtoto alikuwa anawahi mapema, labda ameomba amekesha, nikambariki na huyu mtoto.
Mm. Mm.
Huyu mtoto sasa Ameanza kuwa ndio Mungu mwingine.
Asante mwalimu.
Naam.
Mwalimu, kuna jambo pengine pia tuongeze hapo ni kwamba Mungu alipoumba wanadamu, kitu cha kwanza ulichokisoma hapo ni kwamba inasema Mungu akawabariki.
Naam. Naam.
Sasa tunaona vile Mungu alivyo kwamba yeye mwenyewe katika character yake ama tabia yake, yeye ni mwenye mibaraka wa kutoa.
Naam.
Sasa akawabariki kwanza, alafu akasema nenda mzaane. Unajua kuna ukisoma SDA Bible Commentary katika ya hiyo aya inasema kwamba God wanted to repopulate heaven with humankind.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa baada ya kuwatoa wale wa malaika wale feki feki, akataka kurepopulate mbingu na watu.
Mm. Mm. Mhm.
Tunaona kwamba unajua mbingu na dunia ilikuwa shared.
Mm.
Sasa tunaona kwamba na Mungu sasa katika hiyo tabia yake ikawa ni kwamba yeye ni wa kutoa, yeye ni other centered.
Kubarika.
Yaani yeye hajifikirii, yeye anafikiria wengine.
Naam.
Sasa tunakuta mwisho sasa ndiye analeta hii ahadi ya Yesu kwamba sasa kwa sababu wanadamu wameingia katika uchafu, sasa atakuja yule ambaye sasa atawaokoa wote.
Naam.
Ndipo Yesu akaja kutuokoa sisi wote. Sasa Mungu na wanadamu pakubwa ni kwamba Mungu ni mwenye upendo, na kwa sababu ametupenda kiwango hiki, hata sisi tunastahili kuwa kama Mungu ili tufanane naye sisi pamoja, Mungu na wanadamu, lazima huu upendo ukaonekane.
Mhm. Naam. Mm.
Sasa unajua Mungu akikutuma wewe kwenda kuhubiri, si kwamba yeye sasa atakuja kujitoa mbele ya watu akisema mimi ni Mungu niko ndani ya huyu jamaa. Hapana.
Hapana.
Wewe tabia zako zinastahili kuonyesha watu kwamba hakika yumo ndani yako, ili ukabariki maisha ya watu katika maisha yako.
Mm. Naam. Mhm.
Sasa Mungu pamoja na wanadamu, ina maana kwamba mwanadamu ametoa uungu ulio ndani yake na watu walio karibu wamebarikiwa.
Naam.
Kwa sababu kazi tulioletwa katika hii dunia yanasema the conclusion of the matter, hatma ya kila kitu, tumpende Mungu na kutii amri zake. Na amri zinasema nini?
Naam.
Mpende Mungu kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na kila kitu chako, na jirani yako kama nafsi yako.
Naam.
Sasa ina maana kwamba sisi tunastahili kumpenda Mungu ama kumtii Mungu na kupenda wanadamu.
Naam.
Hivyo basi sisi tunastahili kuwa kama Mungu katika hali zote katika maisha yetu, kwa sababu tumemkubali.
Kweli.
Pale pengine mwalimu, pengine ni upate kutuelezea.
Naam.
Tunakuta mwanadamu baada ya kuumbwa katika bustani, 2 mstari wa 16 akasema, na Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, katika mti wa bustani, katika matunda ya miti ya bustani waweza kula, lakini kwa mti ulio katikati ya bustani wa ujuzi wa mema na mabaya usile, na siku utakayokula utakufa hakika.
Naam. Mm. Mhm. Mm. Takufa hakika. Mm.
Sasa swali pengine tujiulize mwalimu, walipoenda kwa huo mti nini kilitendeka?
Huu mti wa kujua mema na mabaya, kwanza lazima tuangalie kwamba kulikuwa na miti kadhaa. Mungu alipoumba dunia alikuwa amejaza miti, na katika dunia hii akachagua Edeni. Hapa Edeni, mashariki mwa Edeni, akatengeneza makao wa Adamu na Hawa. Na katika katikati mwa Edeni, nyumbani pale kwenye bustani nyumbani, aliweka miti miwili.
Ndio.
Mti wa kwanza wa kujua mema na mabaya, mti wa pili wa uzima.
Ndio. Uzima.
Kwa hivyo Adamu na Hawa wanapoamka asubuhi wanakutana na miti miwili, wa kujua mema na mabaya na wa uzima. Kila asubuhi, kila wakati, maana ilikuwa katikati, si mmoja ulikuwa kusini na mwingine mashariki, hapana. Kwa hivyo katika mti huu hapo ndio kulikuwa na mtihani. Mtihani kwamba, na mtihani uko pamoja nasi hata leo, kwamba uchaguzi ambao tuko nao, mambo ambao huwa tunayafanya, huwa tuyafanyi kiajali.
Ndio. Ndio.
Ni maamuzi ambao tunaamka na kuyajua kwamba ninastahili kuishi namna hii, si namna hii.
Kweli.
Kwa hivyo kuna maamuzi mawili.
Ndio.
Kwa hivyo Adamu na Hawa walikuwa na maamuzi mbele yao kila asubuhi. Wanajua hapa nimeambiwa nisiingie, hapa ndio nastahili kuenda mkondo huu.
Ndio.
Kwa hivyo haya mambo Mungu aliweza kuweka ili kujaribu mwanadamu, kwa sababu kama ulivyosema, na ni kweli, Mungu Alikuwa anataka kujaza mbingu upya baada ya wale malaika waasi walipotolewa.
Mm.
Kwa hivyo ni kumaanisha tena mbinguni hakufai kuwa na mahame, hakuna vacancy kule.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo Mungu alitaka, yani tuseme haya mambo ambayo tunasikia kama Kenya, ugatuzi. Kwa hivyo Mungu ndio alikuwa wa kwanza kuweza kugatua.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo aligatua mbingu hapa chini ili sasa hawa wanadamu waweze kuishi kama vile Mungu angependa waweze kuishi, waweze kufikia na hatimaye kuweza kujaza ile nafasi wale waasi waliwacha.
Duniani. Mhm. Mm. Mhm. Waliacha.
Kwa hivyo Mungu atafanyaje? Kwa hivyo ataweka mtihani kidogo. Hakuweka mambo mengi. Mungu aliweka jambo moja, kitu kimoja tu ambayo imeshikanisha mambo yote, ambayo ni kutii.
Mhm. Ndio.
Ikiwa mtatii, mtaishi milele, na hatima yenu ni kwamba mtachukua nafasi ya hawa ambao wametoka hapa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na ikiwepo hautatii, basi utakufa hakika.
Mm.
Kwa hivyo shetani akaja akapamba katika ule mti ambao Mungu aliukataza, akaambia hapana, Mungu amesema mkitii mtaishi.
Ndio. Mm.
Na mimi nasema kutotii ndio mtaishi.
Mm.
Ndio napata hiyo ndio dhana inaishi hata saa hii.
Mhm.
Mungu anasema sheria ziliisha.
Mm.
Unashindwa huyo anasema nini? Kama sheria ziliisha, mbona wewe hutaki kuibiwa?
Mm.
Kwa hivyo unapata ni lugha ile ile ya shetani, lakini imepakwa perfume ya kifo, ambapo unakula tunalishwa hayo matunda mawili.
Mm. Kweli. Mhm.
Kwa hivyo haya mambo mawili yanaishi pamoja nasi, kwamba mwanadamu kila siku tuko na maamuzi mawili ya kutii tuweze kuishi au tukose kutii tuweze kupotea.
Mawili ya. Mhm.
Naam.
Sasa mwalimu, unajua ukiangalia katika Mungu alipoambia katika miti ya bustani, Mungu ameweka miti mingi.
Naam.
Unajua kama wangeanza kula matunda yale ambayo ni halali, hata wangerudia.
Ange.
Miezi pengine ingeisha mwaka hajarudia tunda alilokula mwanzo kwa sababu ya wingi wa matunda.
Naam.
Unajua ni kama Mungu anasema hivi mwalimu.
Naam.
Nafikiri kama mtu amesikia nikisema hivi, sina budi kurudia.
Mm.
Tuseme Mungu ametupa miti, ama sio miti, ametupa maswali 100, anasema haya maswali 99 majibu ndio haya, copy paste, toa hapo ukiweka hapo ukiweka hapa, lakini swali la 100 la mwisho hili don't attempt.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna instructions za shule zile ulikuwa tunafanya mtihani, unaambia ile swali la mwisho usijibu.
Sijaribu. Usijibu.
Mwanadamu akaacha 99 maswali 99 akaanza na hii moja hii aliambiwa asiguse. Sasa ikawa ni kama mtihani ulioletwa shetani akaonyesha ni kama ni mgumu.
Mhm.
Lakini sikia vile Mungu anasema katika Kumbukumbu la Torati 30:11 anasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya.
Mhm. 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 Mhm.
Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kufanya.
Mm.
Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
Mhm.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya.
Mema. Mhm.
Sasa unaona Biblia inatuambia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu analeta si mitihani migumu, unaona.
Si mtihani migumu.
Sasa ndiye anasema sasa nililokuletea ile halikuwa ngumu. Alafu pakubwa tena mwalimu, majaribu ya Adamu na Hawa hayawezi fananishwa na Yesu Getsemani.
Naam. Mm.
Hapa kuna majonzi, kuna sonono, kuna amehuzunika.
Na kudharauliwa.
Hawa walikuwa katika raha, raha tu, kila kitu kiko sawa, lakini katika raha ndipo wanaanguka.
Mm.
Unaona akili ya mwanadamu kumbe mahali inafanya kazi vizuri ni wakati kumekuwa na shida.
Mm.
Ndio maana hatustahili kulia wakati kuna shida katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu shida zikija tunamkumbuka Mungu zaidi.
Vizuri sana.
Unajua ukiangalia matatu ikiendeshwa vibaya hapa Nairobi, watu wanafanya maombi hapo ndani sana, unaona.
Anza kutia dua.
Lakini kama watu wako na raha hawamkumbuki Mwenyezi Mungu. Shida zikiingia ni unaona watu
Wanaingia Facebook.
hakuna shida. Sasa ama kukiwa na jamu, watu wengine wanalala. Lakini kukiendeshwa vibaya hakuna mtu hata ulala kwa hiyo matatu. Lakini point kubwa ni hii. Unaona watu wanamwangusha Mwenyezi Mungu mahali ambapo hakustahiki kumwangusha.
Niko stahili. Naam.
Mwisho mwalimu, kwamba sasa katika kula tunda tunakuta kwamba uhusiano uliharibika.
Naam.
Endelea mwalimu.
Uhusiano huu unaharibika kwa nini? Unafaa kujiulize. Kwanza Wacha tusome kitabu cha
Mwalimu, tuna dakika kama moja imebaki.
basi wacha nisome.
Nataka ukariri tu.
Ukisoma Matendo ya Mitume 17:26, Mungu amesema aliumba wanadamu na mataifa kutokana na Adamu na akaweka mipaka kwa vitu baina ya vingine.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo uhusiano huu unaharibika hivi kwamba Mungu amemuumba Adamu kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Na Adamu anapoumbwa, ukisoma 7 Adamu anaumbwa, 18 16 Mungu anaweka anaambia huyo mtu Hawa yuko, anamwamrisha huyo mtu Hawa yuko.
Mm. Mm. Anamwamrisha
Aya 18 ndio Hawa anatokea. Si vyema mwana huyu mtu aweze kuishi peke yake.
peke yake.
Lakini tunaona kwamba ukisoma 3:1 Hawa anajua yale ambayo Mungu aliamrisha.
Mm.
Kwa hivyo ni kumaanisha huyu Hawa alitegemea Adamu kuweza kupata sura na umbo la Mwenyezi Mungu ndani yake, kwa sababu haukuwepo.
Mm.
Kwa hivyo ni kumaanisha Adamu ndio alifanya kazi yake ya kuweza kumfahamisha huyu mwanadamu, huyu Hawa, mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mm. Mhm.
Cha pili ni kwamba Hawa alidanganywa.
Yeah, hiyo ni Timotheo wa kwanza 2:13.
Lakini 13-14 Hawa alidanganywa akadanganyika, lakini Adamu hakudanganywa kimakusudi.
Mm. Ndio. Hakudanganyika. Alikula makusudi. Hakudanganywa. Mm.
Alikula kimakusudi.
Mm.
Kwa hivyo hapo ndio shida iliingia. Dhambi kuingia ulimwenguni kupitia kwa kudanganywa kwa Hawa.
Mm.
Dhambi iliingia wakati tu Adamu aliamua kukula lile tunda, kwa sababu kama angelikataa na awe mpatanishi kati ya Hawa na Mungu, Mungu mwenye huruma na upendo angemsamea Hawa.
Mm. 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 Na Mungu. Mm.
Lakini kwa sababu walishikamana na Adamu ambaye aliwekwa mfalme wa dunia hii na watu watoe sura ya Mwenyezi Mungu kwa Adamu, basi hapo ndio mambo yaliharibika kwa kukosa kuweka ile mipaka ambayo Mungu aliweza kuweka na kuweza kwa kimakusudi kuweza kufanya mambo ambayo ni kinyume ambayo Mungu aliwakataza kuweza kuyafanya.
Mm. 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 Ndio. Asante mwalimu. Tunakuta kwamba nafikiri tukimaliza kwamba najua tukisoma inaitwa Patriarchs and Prophets, roho ya unabii inasema huu msichana alirandaranda akaacha kumsaidia huyu jamaa kazini. Lakini pia unaona Mwenyezi Mungu anapo sasa kuongea na Adamu anamwambia kwa sababu uliisikia sauti ya mkeo.
Sauti ya mkeo, naam.
Unaona eh? Sasa kumaanisha yeye kumbe hangesikia sauti ya mke. Angemsikia sauti ya nani? Ya Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu, naam.
Kama angesema ni sawa, wewe ni mke wangu, wewe ni mfupa mifupa yangu, nyama nyama zangu. Lakini Mungu hakusema hivyo.
Na kusema naam.
Mambo pengine yangekuwa tofauti. Shida ni kwamba alisikia sauti. Sasa kumaanisha alimweka mwanamke wake mbele kabla mbele ya Mungu, na ni makosa.
Ndio.
Hakuna chochote katika maisha yetu tunastahili kuweka mbele. Mungu ni astahili awe mbele, vitu vingine vifuate nyuma.
Naam.
Pengine pia niseme hivi mwalimu kwamba unakuta kwamba Mungu tu ndiye alikuwa wa kuishi milele, immortal.
Naam.
Sasa tunakuta kwamba wao kama wangekuwa wamemtii Mwenyezi Mungu, rahisi wangekuja polepole kuingia katika immortality, kwa sababu wangekula katika mti wa uzima wakiwa wamefanya uamuzi kwamba kwa mti huu hatuli, na wangeishi vizuri milele wakiwa ni wenye haki.
Naam. Hatuli.
Sasa pengine tu niseme mwisho kwamba tukiangalia katika dhambi hii ilipofanyika, tukisoma Ufunuo Yohana 13:8 inasema kuna yule ambaye alichinjwa kabla misingi ya dunia kuwekwa.
Naam.
Kumbe tulipoanguka katika dhambi, mpango wa wokovu ulikuwa tayari umewekwa. Ndio maana sisi sasa Yesu akaja kukuja kutimiliza mpango huu, na ndio mwisho alipokufa msalabani, kabla afe akasema imekwisha, kwamba vita ambavyo vilianza mbinguni na shetani sasa vimefika kikomo.
Kwisha.
Ndio maana Ufunuo Yohana 12 ukisoma mstari wa 11 inasema kwamba sasa 12 inasema kwamba sasa wokovu umepatikana mbinguni, ole wao mlio duniani, kwa maana shetani anakuja akijua muda wake ni mfupi.
Naam. Mfupi, naam.
Mbona inasema muda wake ni mfupi? Kwa sababu mwisho wake unakaribia, na si yeye tu, hata alichokianzisha ambacho ni kifo pia kitabatilishwa.
Kitaisha.
Sasa ndio tunasema kwamba ili sisi tuweze kumfuata Mwenyezi Mungu, tuweze kukubali mambo haya, lazima tumfuate Mwenyezi Mungu, na tukimkubali tutafanywa upya na atafanya agano mpya nasi, kama alivyoambiwa wana wa Israeli, Yeremia 33, 31, 31 mpaka 33, anasema na nitaweka tena amri zangu Ndani zao, in their inward parts.
Ndani yenu.
Alafu wao watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao.
Takuwa Mungu wao.
Alafu Paulo anakuja anasema katika Waebrania 8:10 anasema na ameweka amri zake ndani yetu na tumekuwa watoto wake. Sasa likaja likatimia baada ya Yesu kuweka msalabani. Sasa Mungu alituumba tukaanguka, lakini wokovu ukapatikana kupitia kwa Yesu. Sisi tu ndio tunastahili tukubali. Tukikubali basi hii ahadi tunairudia na tutapata uzima wa milele.
Kubali. Amina.
Mtazamaji, wacha tufike hapo, nafikiri ndio mwisho wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Lakini kabla tuondoke hapa, tungependa tufanye ombi. Tuombe. Baba wetu na Mfalme, Mungu wetu wa ajabu, tunakurudishia sifa na utukufu mwingi kwa kutujali na kutubarikia. Asante Mungu wetu kwa kuwa mwenye huruma kwetu, ingawa sisi ni wenye dhambi, lakini umetufungulia njia ili tupate kurudi kwako tukakutukuze kwa kumkubali Kristo aliyekufa msalabani na akamwaga damu yake ili ikawe ndio kutuosha sisi dhambi na kutuondoa katika uchafu wa dhambi ambazo zilikuwa zinatuelekeza mauti, tukapate uzima tena. Ndio maana alisema alikuja ili tupate uzima, na si uzima tu, uzima tele. Hivyo basi tunakuomba ukatuhurumie sote ambao tumesikia neno hili, tukaweze kukukubali wewe, ili tusije tukaangamia kama wapumbavu, bali ahadi yako uliyotoa katika bustani ambayo ulikuja ukaitimiza msalabani ikaweza kutendeka katika maisha yetu, tukapate uzima wa milele. Tunapoondoka, kuwa nasi, ukabariki Hope Channel Kenya pamoja na watazamaji wetu wote, ukatujalie katika hali zetu zote, sifa na utukufu zikurudie, tukiomba katika jina la Kristo.
Amina.
Asante mtazamaji, sisi sasa tunaondoka. Asubuhi kama nilivyokutaarifu mapema, utakuwa naye ndugu yetu Tabnacha akiongoza kipindi kama hiki, lakini atakuwa utapewa nafasi ili ukaulize maswali na pia kutoa changio. Mungu akubariki.